Ndugu mwandishi, jina langu ni Matogoro Mahimba, ni mtoto wa mwisho wa mzee Sinai Mahimba. Baba yangu kwa sasa ni marehemu, yaani amefariki dunia. Ila kabla hajafariki yalimkuta mengi mengi ya kutisha, na leo nimekaa hapa kuwasimulia stori ya kweli ambayo imenikuta mimi na baba yangu na familia yangu. Ndugu yangu, mimi Matogoro Mahimba napendwa sana na baba yangu. Baba yangu ananipenda sana. Kati ya watoto 7, mimi ni wa mwisho, lakini nilipata bahati ya kupendwa sana baba yangu. Baba yangu ni mganga, yaani nazungumzia mtu ambaye wa tiba za jadi. Na mzee wangu ni maarufu mno, ni maarufu sana kwenye kijiji hichi. Baba yangu hufanya shughuli zake za uganga hapa kijijini Chunya, jijini Mbeya, na mara nyingi huwatibia, huwasaidia watu wanaochimba migodi. Nazungumzia watu wanaotafuta dhahabu, almasi, wachimbaji wengi huja kwa baba yangu. Hii sababu kubwa inayofanya baba yangu kuwa maarufu sana kwenye kijiji hicho. Yaani kijiji chetu baba yangu ni maarufu mno kwa sababu ya kazi yake ya uganga. Na mara nyingi mimi huwa karibu na baba yangu, yaani ni kama msaidizi wa baba yangu. Wanamsaidia kazi tofauti tofauti katika shughuli yake ya uganga. Nahisi hii ndio sababu inofanya baba yangu anipende sana. Na vitu vingi baba yangu huwa anashirikisha, yaani huwa ananishirikisha mambo yake. Ndugu yangu, baba yangu ni mtu maarufu sana kijijini hapa. Yaani kijiji hichi mganga maarufu ukimuuliza utaambiwa mzee Sinai Mahimba ndo baba yangu, ndo mganga maarufu. Swala la kunipenda mimi baba yangu linazua chuki kubwa sana na ndugu zangu. Ndugu zangu wanaona kama napendelewa hivi. Yaani wanaona kwa nini baba anipende mimi peke yangu sana na mambo yake mengi anishirikishe mimi, kitu ambacho ndugu zangu hawapendi. Lakini upendo wa baba ni upendo tu. Alibahatika kunipenda mimi sana kuliko watoto wote. Siku ambayo sitoisahau, ndugu msikilizaji na ndugu mwandishi, siku ambayo baba yangu aliniomba twende tukachimbe dawa msituni. Sikukataa ndugu mwandishi, nilikwenda mpaka kwenye msitu na baba yangu. Tukiendelea shughuli za kuchimba dawa taratibu, baba anachimba na mimi nachimba dawa. Kwenye shughuli za kuchimba dawa naweza kusema kwamba nimebobea kwa sababu ni muda mrefu nafanya hii kazi. Basi tukaenda kupiga story huku tunachimba dawa. Ghafla walikuja popo wengi. Popo wengi. Ndugu mwandishi, nikizungumzia popo wengi nazungumzia popo ni wengi. Ila cha kushangaza, popo hawa hawakunigusa mimi. Walimfuata moja kwa moja baba, wakianza kumshambulia, wanamng'ata. Ndugu msikilizaji, baba akiwa anajitetea, mimi nikiwa katika gumbizi zito, natamani kumsaidia baba yangu, lakini najiuliza nianzie wapi? Ndugu mwandishi, kitu ambacho sijawahi kuona kwa macho yangu, ndo mara ya kwanza naona. Baba yangu aliita kama kimbunga kikali, kisha baba yangu aliyayuka. Aliyayuka mbele yangu nikiwa natazama hivi. Baada ya muda mchache baba alirudi.
Katika mazingira ya kutatanisha, nikiwa sielewi. So huu ni ukweli? Ni kweli naona baba yangu ameyayuka? Ni kitu ambacho siamini. Nilikuwa katika gumbizi zito. Alafu baba aliniita, Matogolo. Nilitoka kwenye gumbizi nikiwa siamini. Baba akaniambia, Matogolo, mbona hivi? Swali nilimwambia, baba, hujaumia? Baba akaniambia, kuumia? Kuumia na nini? Kwani kuna jambo limetokea sasa hivi hapa? Jambo gani hilo? Baba akiwa kama anashangaa kwa maneno anayoongea, yani kama anielewi hivi. Yani ni mfano kama labda nilikuwa ndotoni, kama sijaona. Ikanibidi tu niseme, basi labda nilikuwa na mawazo. Basi tuliendelea kuchimba dawa, ndugu msikilizaji, ndugu mwandishi. Sema kweli sijawahi kuamini kwamba baba yangu anaweza kuyayuka. Sijawahi kuamini kwamba baba yangu uganga wake unaweza kufanya maajabu kama niliona siku hii. Siwezi amini ile. Lakini ndugu msikilizaji, tukio la pili lililotokea ni tukio lilinifanya mimi nistaajabu zaidi. Mbele yetu, kati ya mimi na baba, mbele na waona watu wawili wakining'inia kama popo. Sio ndoto, sio mshangao, naona watu wawili wakining'inia kama popo. Nilikuwa na hema, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Baba alisema kwamba hawa wachawi kijiji hichi wananijaribu, sasa nitawaonyesha. Baba alizungumza kauli hiyo tu kwamba nitawaonyesha. Ndugu msikilizaji, huwezi amini, baba alizua kimbunga kikali na kuwapiga wale watu. Ndugu yangu, nilistaajabu. Kwenye masikio yangu nilikuwa nasikia vilio vya maumivu, watu wakiwa wanalia kama wanaumia, tusamee, tusamee, tuache, tuache. Alafu baba akasema, Matogolo, hii ndo dawa yao hawa. Nikamuuliza baba, kwani nasikia sauti watu wanalia na wale walikuwa uchi ni kina nani? Baba akacheka na kuniambia, hawa ni wachawi wa kijiji hichi na hii ndo dawa yao. Lakini baba, unamaanisha wachawi huwaga hawana nguo? Ndio, hawana nguo. Lakini mwanangu, haya mambo ni makubwa sana, yahitaji ujasiri na usiri mkubwa. Sawa babangu, yule mwanaume ni nani? Akacheka. Wataka kumjua? Mwanangu, yule ni mzee Makunya. Mzee Makunya mwenye kijiji chetu. Nilishangaa, mzee Makunya mchawi? Ni mchawi. Nikamuuliza pia, na yule mwingine mwanamke ni nani? Akaniambia, yule ni Bi Mwenge. Yule Bi Mwenge mwalimu wenu. Bi Mwenge mwalimu? Ndio. Lakini usichokijua kwamba mwalimu wenu kisa cha mguu wake kuwa mbovu ni uchawi. Lile kombora lile. I say, nashangaa kwa sababu ni jambo geni kwangu. Basi baba, nataka tuondoke, tuko tunarudi kijijini. Huko tulienda kupiga story. Baba akaniambia, mwanangu, kijijini kuna jambo kubwa sana litakuwa limetokea, lakini hili jambo lilitokea huku msituni liwe siri yako wewe, asijue mwana kijiji wala ndugu zako.
Hii ni siri yako wewe. Nilisajibu baba kwa nini ananiambia vile, lakini nilimwitikia tu, sawa baba, nimekuelewa. Tukiwa tunaendelea kutembea, nakiwa najiuliza jambo kubwa baya ilikuwa kutoka kijijini, jambo gani ambalo baba kaniambia? Mbele yetu tuliona watu wakiwa wanajamiana, lakini mimi na baba tukiwa tunapita, ila baba alicheka tu. Ndugu msikilizaji, wale watu walikuwa uchi wakiwa wanajamiana, lakini baba hakustuka wala hakuongea kitu, na mimi sikuongea kitu. Basi tuliendelea kutembea mdogo mdogo tukata msitu ule na kuingia kijijini. Ndugu msikilizaji, ndugu mwandishi, tulikutana na mzee Ngosho. Mzee Ngosho akiwa yuko hai hai, na hali ya kijiji inaonekana kama kuna tatizo. Tulibidi tuulize kuna tatizo gani? Ndugu msikilizaji, huwezi amini kwamba mzee Mwangosho amefariki dunia. Yule mzee mchawi ambaye babangu ananiambia amefariki dunia. Ndugu yangu, kisa hiki kitaendelea. Tuendelee kesho. Endelea kufuatilia kisa hiki cha kusisimua, maana kuna mengi yamenikuta. Nahitaji nishare na wewe. Nakupenda sana ndugu msikilizaji, pia ndugu mwandishi, asante sana.